Morning na karibuni tena watazamaji, ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, mambo yameanza kuchemka kule Nanyuki Town. Kwa mara nyingine, wananchi wameamua kujitosa kwenye maandamano ili kupinga Ebola quarantine facilities ambazo zinaendelea kujengwa sasa hivi pale Nanyuki Airbase. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani kuhusiana na vile hali ilivyo sasa hivi, huku maelfu ya waandamanaji wakiendelea kujitokeza, ningependa kukuomba uweze kulike hii video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics, ndipo ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na watazamaji, leo ni leo, msema kesho ni muongo. Kama tu vile ambavyo wamekuwa wakipanga watu wananchi kutoka kule Nanyuki Town, leo wamejitosa tena kwenye maandamano. Kama wiki mbili hivi zilizopita, watazamaji wangu, kulikuwa na maandamano ambayo yalikuwa yanafanyika hapa hapa Nanyuki Town, ambapo kama sio uwepo wa maofisa wa polisi, haya maandamano, watazamaji wangu, yangekuwa mabaya zaidi, kwa sababu ni kwenye haya maandamano ambapo tuliweza kushuhudia vile ambavyo maofisa wa polisi walilazimika kutumia vitoa machozi mpaka wakafyatua marisasi kusababisha vifo vya watu wawili ili kuleta amani na utulivu baada ya fujo, ghasia na uharibifu wa mali ambao ulikuwa unashuhudiwa wakati vijana wa Gen Z na wa Kenya kwa ujumla walijitokeza kupinga kutengenezwa kwa Ebola Quarantine Facility kule Nanyuki Airbase. Nataka nikupeleke moja kwa moja, mtazamaji wangu, mpaka pale ground uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi, huku nao maofisa wa polisi, water cannons, magari ya ofisa wa polisi, anti-riot police wakiendelea kufika hapa kwa wingi ili kudhibiti haya maandamano. Na tayari kulingana na ripoti ambazo tunazipata sasa hivi, maofisa wa polisi wameanza kuwafurusha hawa waandamanaji, vijana wa Gen Z ambao wameingia tena kwenye maandamano, na hatujui lengo la maandamano yao ya siku ya leo itakuwa ni kuelekea wapi, kwa sababu katika maandamano ambayo yalikuwa yametangulia hapo awali walikuwa wanataka kuelekea mpaka pale Nanyuki Airbase kwenda kupinga kutengenezwa kwa Ebola Quarantine Facility. Ni uwepo wa wanajeshi, watazamaji wangu, ndio uliweza kuwazuia na hatimaye wakarudi kule Nanyuki Town ambako walienda kuendelea na maandamano yao kabla ya kufurushwa na kudhibitiwa na maofisa wa polisi. Kwa hivyo watazamaji wangu, mambo ni makali, makabiliano yanazidi kuwa makubwa kati ya maofisa wa polisi na waandamanaji wa vijana wa Gen Z. Hebu jionee vile hali ilivyo sasa hivi pale Nanyuki Town, lakini nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Hey, Githuis.
Anakimbia yalifanyia mbaya amani.
Bwana amani azia tutakuja kupigana.
Watu wanaogopa wapige Tunaenda tupatane huko. Hii lazima inakuwa kubwa. Lazima. Ati?
Ni aje? Tuko sawa, tuko sawa.
Ah ah. Wameapa. Wanatupiga tu maraundi. Nani? Ai, ile. Ai. Lakini acha nikwambie, hii lazima itakuwa kubwa at all cost. It must be.
Lazima.
Nani picha?
Na mtazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi pale Nanyuki, na maandamano yanatarajiwa kuwa makubwa kwa sababu bado waandamanaji wanazidi kujitokeza kutoka maeneo mbalimbali na kuingia pale Nanyuki Town, Laikipia County. Bado serikali ilisema ya kwamba itakuwa inaendelea na kutengeneza hizo Ebola quarantine facility kama vile ambavyo ilikuwa imetengeneza hapo awali. Sasa Wakenya wamekuwa wakipinga kutengenezwa kwa hizo Ebola quarantine facility kupitia kwenye maandamano kule jijini Nairobi. Watazamaji wangu, Jumatatu ya wiki iliyopita kulikuwa na maandamano ambapo baadhi ya wanaharakati waliweza kujitokeza mpaka kule mahakamani, lakini juhudi zao watazamaji wangu hazikuweza kufua dafu kwa sababu hatimaye walitiwa mbaroni na kupelekwa vizuizini. Sasa hapa watazamaji wangu, hali inaonekana itakuwa hivyo hivyo kwa sababu serikali inapambana sasa hivi kuhakikisha kwamba yoyote ambaye atapatikana akiandamana kupinga Ebola quarantine facility hapa nchini Kenya amekamatwa na kuwekwa kizuizini. Yaani watazamaji wangu, serikali inatumia kila mbinu ambayo inaweza ili kudhibiti maandamano yoyote hapa nchini Kenya kwa sasa hivi dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza, hasa kuhusiana na ili swala la Ebola quarantine facility. Wewe mtazamaji wangu, sijui kuna maoni gani kuhusiana na haya maandamano ambayo yameanzishwa tena kule Nanyuki kupinga Ebola quarantine facility ambazo tayari zinaonekana kuna mipango ambayo imeanzishwa, serikali ya William Samoei Ruto ikishirikiana na Marekani wanaendelea kuzijenga hizo quarantine facility ambazo kwanza kabisa zitakuwa za kuwahudumia wagonjwa wa Ebola quarantine, wagonjwa wa Ebola kutoka nchi za nje ama kutoka kule Marekani, bali sio hata Ebola patients kutoka hapa nchini Kenya. Je, unaona serikali inastahili kuendelea na kutengeneza hizo quarantine ama inastahili kuzisimamisha kwanza? Niachia maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, kabla sijarejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha, nawakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia mweze kulike, kushare na comment, ndipo so ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi